Ya Mungu kukutoa inapofika, saa ya Mungu kukutoa, kwa sababu kukutoa ni dakika moja tu. Je, unajua kwamba ndio na saa yangu ya kutoka na wewe uko tayari kutoka? Sikiliza, kila mmoja Mungu anaweza akampa cover yake ya namna yake. Kuna mwingine Mungu anaweza akakupa cover ya ualimu, lakini Mungu hajakuleta duniani uwe mwalimu, ni cover tu, amekuficha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna mwingine Mungu anaweza akakupa cover ukawa tu ni mwimba kwaya, ndio cover yako. Wanapokutazama wanakuona tu kama mwimba kwaya, lakini ni cover ambayo Mungu amekufunika, amekuweka hapo. Watu wengine wakikutazama wanaona tu, ah, huyu ni mwimbaji. Hata kwenye ulimwengu wa giza wakikutazama wanaona tu, ah, huyu ni mwimbaji, hakuna kitu chochote, hakuna kitu chochote. Sasa changamoto ni pale ambapo wewe utajiidentify na hicho. Utasema hapa mimi msakuzi ni mwimba kwaya, ndio nitafia hapa hapa, ndio hiki hiki, sina kingine chochote cha kufanya. Hata wakitangaza kwamba kuna kitu fulani kinatakiwa kifanyike kazini, huna mpango wa kukifanya. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwimba kwaya. Ziko kama za aina tofauti tofauti ambazo Mungu anatuficha. Ndiyo maana unisikilize, ndiyo maana kuna wakati unaanza na jambo, unaanza na jambo, unaenda nalo, unajisikia raha na amani kabisa, unaenda nalo unajisikia raha na amani kabisa, alafu ghafla ghafla Mungu anajaribu kukusemesha utoke, hausikii, kwa sababu umeshajiunganisha nacho, husikii. Anataka utoke, husikii. Inawezekana Mungu anakutaka uwe mfanyabiashara mkubwa wa kiwango fulani, lakini kabla hujafika huko anakufunga, anakuweka kwenye cover la kuuza miwa na karanga, unakaa hapo. Alafu ghafla Mungu anakuambia okay, nimekuficha sasa vya kutosha. Kwa chakula ulichokula ndani yako sasa kinatosha wewe kuchomoka kwenda hatua nyingine. Sasa nataka utoke hapo, nenda hatua nyingine. Hakunaga mtihani mgumu kama huo. Yaani anapata faida shilingi 200 anakula na watoto wake, alafu ghafla umwambie toka hapo, nenda eneo lingine ambalo Mungu atakupa kubwa, alafu naye atoke kirahisi. Sio rahisi namna hiyo, amezoea, ameshaji-identify na yeye na hicho kitu. Kama ni maandazi ameji-identify na hicho kitu, amejipa hata brand, mimi ni mama maandazi, ni baba maandazi. Mwambie toka kwenye hicho kitu, hawezi kutoka. Hawezi kutoka. Sasa Mungu anachokifanya, akiona umejibana kwenye hicho kitu na umejiunganisha nacho na hauna mpango wa kutoka, Mungu anachokifanya ni anaondoa hiyo hamu huko ndani. Ghafla husikii hamu tena. Yaani nilikuwa napenda hii biashara kisa sisikii. Yaani sisikii kabisa. Unaenda hivyo hivyo kishingo upande huu. Sawa, unauza, unafanya unachofanya, but you don't feel it. You are not happy. You are not happy. Maana yake Mungu anakuambia hicho kitu nilikupa ni cover tu ya kukuficha. Nilikupa tu ni kitu cha kukuficha ukae huko kwa muda.